Bwana, hii hapa ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja ya TFF, yani Tanzania Federation. Bana, Tanzania Football Federation wao wametoa taarifa kwa umma ambayo bana ilikuwa inasomeka hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungia viwanja vya Jamhuri Dodoma, CCM Kirumba Mwanza na Riti Singida kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya viwanja hivyo hazikidhi matakwa ya kanuni kama inavyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zinazotumia viwanja hivyo kwa michezo yao ya kanuni ya nyumbani zitalazimika kutumia viwanja vingine kama kanuni inavyoeleza mpaka viwanja hivyo vitakavyofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. TFF inakumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja. Usobane. Sasa ni Tanzania Federation Cup, Tanzania Football Federation yani TFF wameweza kuvifungia viwanja vya Jamhuri pale Dodoma, CCM Kirumba, lakini pia Mwanza na kiwanja cha Riti Singida pale ambapo viwanja hivyo vimeweza kukosa vigezo vya kuweza kutumika katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania. Ikumbukwe ligi NBC mchezo wa 184 ambao ulimkutanisha Young Africans na Simba haukuweza kufanyika bana. Lini sababu? Simba alikuja uwanjani then Yanga akaja kumkatisha usiingie uwanjani this time around kwa sababu bana, huu sio muda wa mazoezi. Sasa maoni yako ni yapi na unahisi kwa nini TFF waliamua kukaa kimya na waliamua kufungia bana viwanja hivyo, lakini kwa nini waliamua kufungia dabi bwana? Leo nakuja kutoa taarifa kama hii hapa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue. Mimi naitwa Chris JR.